Ukilinganisha na Absalomu, hakuna mwanamume aliyekuwa na sura nzuri sana kuweza kusifiwa hivyo. Je, aliathirika na sifa yake? Ndiyo. Sura ya 15 mstari wa 1 inasema Absalomu alijitengenezea gari na kuweka watu 50 waliokimbilia mbele yake. Sura ya 18 inasema Absalomu alijisimamishia mnara wa ukumbusho. Ndiyo. Alipokuwa akiasi, Absalomu huenda alikuwa ndiye mwana mkubwa wa Mfalme Daudi. Kwa hiyo, kwa maoni ya wanadamu, yeye ndiye angestahili kurithi kiti cha ufalme cha Daudi. Huenda kujitakia kwake makuu kulichochewa na ushirika wake pamoja na babu yake mupagani, Mfalme Talmai wa Geshuri. Kiburi na kujitakia makuu ndio sababu iliyomfanya Absalomu kwa karibu kutokuwa mshikamanifu. Ikiwa uona kiburi au kujitakia makuu ndani yako, unapaswa kufanya nini? Tufungue Biblia zetu katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Tusiruhusu roho kama ya Absalomu ya kutamani makuu ikue katika mioyo yetu. Kwa upande mwingine, shauri ya Mtume Paulo ni hili katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 inasema, bila kufanya jambo lolote kwa ugomvi au kwa kujisifu, bali kwa unyenyekevu wa akili mkiwaona wengine kuwa ni bora kuliko ninyi. Epuka. Oh, samahani. Ikiwa unahisi kwamba umenyimwa mapendeleo, usiruhusu jambo hilo likufanye ukose ushikamanifu. Epuka kuwaonyesha ukarimu na kuwasifusifu kwa unafiki waangalizi ili tu wakupe mapendeleo. Badala yake, kufuata ushauri wa neno la Mungu kupitia Mtume Paulo aliyesema tunahitaji kuwa wenyenyekevu. Huenda watu wa ukoo wa Absalomu walimchochea asitende kwa ushikamanifu. Na wake, epukeni kuwachochea waume zenu kujitafutia makuu ikiwa hawapati mapendeleo ambayo wengine wanayo. Hebu uangalie video ifuatayo ili uone uhatari wa mtazamo huu.
Najua umevunjika moyo. Nina hakika wazee wana sababu zao.
Eti sababu zao?
Unamaanisha nini?
Hakuna, achana nao. Carl, kwa nini wameshughulikia kisa chako kwa njia hii? Haipatani na akili. Hilo halinishangazi. Tutaonana kesho ili tujadili tunachoweza kufanya. Usiwe na wasiwasi, nitakusaidia kulitatua. Ningekuwa mzee, kamwe nisingetenda hivyo. Kweli walifikiri? Watu 50 wenye kukimbia mbele yake.
Sijui Absalomu alikuwa anafikiri nini.
Ngoja, na mimi je? Absalomu aliwageuza watu kutoka kwa mfalme, akiahidi kuwatendea kwa haki zaidi na kuwaelewa zaidi.
Ikiwa nitajiunga na Carl kesho, nini kitatukia?
Hata hawastahili, eti wanajiita Wakristo wazee.
Wanatawala kila mtu.
Anajua tatizo la wazee.
Watolewe.
Kweli?
Wao huhukumu tu.
Kwa nini wafanye hivyo? Kwa nini?
Ndiyo, walipaswa wawe wamempa uzee.
Jamani!
Sijui yote yanayohusika, na hata ningejua ni sawa tu. Sitaruhusu kiburi kinizuie kuwa mshikamanifu kwa Yehova. Absalomu angeweza kuepuka madhara yaliyompata ikiwa angeridhika. Ninahitaji kumwomba Yehova anisaidie kung'oa mielekeo hiyo mibaya moyoni mwangu ili niwe mwenye kuridhika.
Hebu tusome andiko la Waroma sura ya 12 mstari wa 16. Kama tuliona mfano wa ndugu zetu katika video, wakati mawazo yake yalikuwa si sahihi, kutafakari alimsaidia kubadilika. Hebu tuone jinsi tunaweza kufanya hivyo katika Waroma 12 mstari wa 16. Inasema, mwafikirie wengine kama vile mnavyojifikiria wenyewe. Msiwe mkikaza akili juu ya mambo makuu, bali mwongozwe na mambo ya hali ya chini. Msiwe wenye busara machoni penu wenyewe. Lazima tuepuke kuwaonea wivu wengine wanapopata mapendeleo. Badala yake, tafakari kwa kuthamini baraka ulizo nazo tayari. Na ukumbuke, Yehova anakuthamini sana unapoendelea kutimiza migawo yoyote ili unapopewa kwa ushikamanifu na ukiwa mwenye kiasi. Kataa mwenendo wa Absalomu wa kujitakia makuu na kukosa ushikamanifu. Tumsikilize ndugu Ken Mwangi anapotusaidia kuepuka kuiga mfano mbaya wa mtu mwingine ambaye hakuwa mshikamanifu, Suleimani.
Alipokuwa mzuri, alikuwa mzuri sana, lakini alipokuwa mbaya. Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli. Suleimani alibarikiwa na Yehova kwa njia ya kipekee sana kwa kupewa hekima na utajiri. Baadaye lakini Suleimani hakutii amri za Yehova. Suleimani alijikusanyia maelfu ya farasi na mamia ya wake kinyume na sheria za Yehova. Hatimaye akajishusha na hata kujihusisha katika ibada ya uongo. Ni nini kilichomfanya Suleimani akose ushikamanifu? Suleimani hakuchukulia kwa uzito maneno aliyoandika yeye mwenyewe yaliyoongozwa na Roho ya Mungu. Angalia maneno ambayo Suleimani aliandika katika Mhubiri sura ya 4 na mstari wa 13. Mhubiri 4:13. Ni wazi kwamba aliamini haya maneno alipoyaandika. Mtoto mwenye uhitaji lakini mwenye hekima ni afadhali kuliko mfalme mzee lakini mjinga ambaye haoni tena haja ya kukubali onyo. Huenda Suleimani alitoa visingizio kuhusu maamuzi yake, wake zake wa kigeni na kuongeza mafarasi, na hatua kwa hatua akaacha ile ibada ya kweli. Tunajifunza nini? Epuka. Tuepuke kuiga mfano mbaya wa Suleimani. Mfano wa Suleimani unaonyesha hatari ya mambo mawili. Moja, kujiamini kupita kiasi. Jambo la pili, kuzorota kwa maadili hatua kwa hatua. Jambo la kwanza, kujiamini kupita kiasi. Hiyo inaweza kutufanya tupuuze mwongozo wa Yehova. Wakristo wa kweli hawapaswi kuhisi kwamba Mwongozo wa kithiokrasi hauwafai, na hasa walio na mapendeleo na madaraka au waliomtumikia Yehova kwa miaka mingi hawapaswi kuhisi kwamba hayo mashauri ni ya wengine kufuata. Jambo la pili, kuzorota kwa maadili hatua kwa hatua. Inahusisha kuvunja viwango vya kimaadili ambayo tunafikiria katika matendo yetu. Kupuuza mwongozo wa Yehova inaweza kufanya tusipatwe na madhara labda mara ya kwanza tunapoifanya. Wakati huo huo, lakini haimaanishi kwamba hatutapatwa na matokeo mabaya. Huenda Suleimani alipopata farasi za kwanza 60, hakuna jambo lolote lilifanyika. Alipopata mke wake wa 100, aliendelea kuwa na baraka kutoka kwa Yehova, ikamfanya apuuze maadili. Kumbuka Suleimani aliandika haya maneno katika Methali sura ya 6 na mstari wa 27. Methali 6 na mstari wa 27. Ni wazi kwamba aliamini haya maneno alipoyaandika. Je, mtu anaweza kukusanya moto kifuani pake na mavazi yake yasiungue? Tunajifunza nini? Kumchezea mwingine kimapenzi ana kwa ana au kupitia vifaa vya kielektroniki inaweza kusababisha tujiingize katika dhambi nzito. Kutazama pornografia kunaweza kuchochea tamaa ambazo hazifai na kuharibu mahusiano katika familia. Kuanzisha urafiki pamoja na mtu asiye shahidi wa Yehova au kufunga ndoa na mtu asiye mwamini kunaweza kuhatarisha hali yetu ya kiroho. Katika video ifuatayo, tambua hali ambayo inaweza kujaribu ushikamanifu wa Mkristo.
Ndugu Elliot, ingawa tumetalikiana, mume wangu bado ananipigia simu. Na anapofanya hivyo, anaamsha hisia zangu.
Mpenzi, umepata ujumbe wa simu.
Angalia ni wa nani.
Sawa, ni Caitlin. Anakushukuru kwa kumsikiliza. Karibuni amekuwa akizungumza sana nawe. Yuko sawa?
Ndiyo, ana matatizo fulani. Kwa kuwa ndio amebatizwa, anapenda kuyajadili na wazee.
Lakini ni lazima iwe wewe tu?
Hapana, anajisikia huru zaidi kuzungumza nami. Nimewahi kutenda kwa njia inayofanya utilie shaka ninavyochunga akina dada?
La, kamwe.
Usihofu, ninamsaidia tu hadi atakapowazoea wazee wengine.
Sawa, mimi naenda kulala.
Nakuja, natayarisha hotuba.
Sawa.
Kuepuka mtego wa kujiamini kupita kiasi. Suleimani alikuwa amemtumikia Yehova maisha yake yote, lakini baada ya muda alianza kutegemea uelewaji wake. Ni Caitlin tena, tunaweza kuzungumza? Ninaweza. Ngoja kidogo. Ninataka kumsaidia Caitlin, lakini nisipokuwa mwangalifu. Kwa nini sikuona hatari hii? Nilifikiri tu kwamba, na hilo ndilo tatizo. Kutegemea uelewaji wangu. Habari Mike, samahani kwa kupiga usiku huu. Lakini Caitlin ametuma ujumbe. Ndiyo, anapitia wakati mgumu. Ninaweza kukuunganisha kupitia simu ili tupange ziara ya uchungaji? Safi.
Asante sana.
Kama tulivyoona katika video, tunapaswa kulinda ushikamanifu wetu. Kudharau maonyo kunaweza kuhatarisha uhusiano wetu pamoja na Yehova. Kubali kwa unyenyekevu kwamba unahitaji mwongozo wa Yehova na usijitegemee. Ndugu Were atazungumzia sehemu ya mwisho wa mfululizo huu, usiwaige wasio washikamanifu, Yuda Iskariote.
Leo wengi wanapolisikia jina Yuda wanalifananisha na usaliti, lakini mwanzoni Yuda alikuwa mwanafunzi aliyethaminiwa sana. Hata alichaguliwa na Yesu Kristo kuwa mmoja.